Akizungumza kwa njia ya simu kwenye mkutano wa hadhara, Dr. Gwajima amewataka wananchi kutoa ushirikiano ili hatua kali ziweze kuchukuliwa, huku diwani wa kata hiyo Doto Zanzui akisema wananchi wapo tayari kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Ndio.
Swali langu moja tu, baada ya kikao chenu huko, je, ni kweli wananchi wamekosekana wanaotaka kwenda kutoa maelezo na kushuhudia hili jambo ili hatua za kisheria ziendelee, ama wananchi wapo?
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa diwani, kwako.
Wananchi wako tayari kwenda kutoa ushirikiano na mpaka sasa hivi hapa walipo wanakusikiliza wewe. Kwa hiyo nadhani utaongea na wananchi baadhi nao wasikilize maoni yao.
Asante.
Kwanza sasa hivi wananchi wameumia na wanatoa wengine machozi kwa sababu kwa kujua yule mtuhumiwa ameachiwa.
Aidha, Dr. Gwajima amewataka wazazi kuwa waangalifu na kuwafundisha watoto wao kutopokea vitu kwa watu wasiowajua ili kuepusha na watu wenye nia mbaya kwa jamii.
Mjipange, msikubali watoto wakutane na watu wasiowajua, wanawapa zawadi, wanawasemesha habari mbaya, wanawashika maziwa, wanawashika matako, wanawashika sehemu za mbele za siri. Waambieni watoto watoe taarifa, na nyinyi mtangaze kwamba hilo kwenye jamii zenu hapana.
Changamoto ambayo tunaipata ni pale ambapo linatokea tukio alafu mwananchi unajificha, hautoi taarifa. Hicho ndo kinatupa mashaka. Kwa hiyo tunatamani linapotokea tukio mtoe ushirikiano kwa vyombo vyote vya polisi. Tuko pamoja? Vyombo vingine vyovyote vya dola, mtoe ushirikiano kwa maafisa ustawi wa jamii, mtoe ushirikiano kwa watendaji wenu, kwa madiwani, ili tuweze kujua ukweli wa kile kilichotokea na tujue changamoto iko wapi, ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Baadhi ya wananchi wameliomba jeshi la polisi kutomwachia mtuhumiwa huyo, kwani kutachochea atakapojitokeza mwingine wananchi kujichukulia hatua mkononi.
Ile tukio lililotukia hapa tulishuhudia sisi sote wananchi, viongozi wetu wakasema hatuwezi kuchukua sheria mkononi, tuwapelekee wale wenye sheria. Sasa wenye sheria wanakwenda kuachia, tutawaaminije? Tutaendelea kuwaamini namna gani tunapowapelekea kitu kinapotea? Hata nyumbani ukikabidhiwa kitu kikipotea, huyu utakuwa mwaminifu tena?
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.